Guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijayo. Kwa siku ya leo nitaenda kuonesha mada nzuri kabisa ambayo itakusaidia wewe kijana mwenzangu au mtu yoyote ambaye umepata na shida. Kama unavyoona kwenye video yetu, hii ni dawa. Hii ni dawa ambayo itaenda kukusaidia wewe kusolve matatizo yako ulionayo. Kwa watu wengi, wanawake kwa wanaume, wanapenda sana kufikia malengo. Yaani unakuta mtu anapenda kufikia malengo. Mtu anapenda kufikia malengo yake, lakini kulingana na vikwazo ambavyo anakutana navyo, anashindwa kufika mahali pale anapopahitaji. Kwa hivyo utafanya nini ili uweze kufika sehemu ambako unapahitaji? Kama unavyoona kwenye video yetu, hii ni nini? Hii ni dawa. Sasa hii dawa itaenda kukusaidia wewe mwanamke au mwanaume ukafanikiwa katika nini? Katika mambo yako. Yaani kuna watu ambao akikaa akisema ngoja nifanye hili jambo, jambo lingine linatokea. Ngoja nifanye hili jambo, jambo lingine linatokea. Kwa hiyo unakuta hufiki malengo kadri siku zinapokwenda. Sasa hii dawa itakusaidia wewe kufikia malengo yako kwa kuondoa nuksi kwenye mwili wako, kuondoa vitu vyote ambavyo vinakusababisha wewe kuto kufikia malengo. Sasa kama unavyoona hii ni miti. Huu ni mti wetu kabisa unaitwa, huu mti unaitwa mwame. Sasa huu mti utakusaidia wewe kukusafishia mwili wako na kukusafishia maisha yako yote. Huu mti utakusababisha wewe ukutane na watu wenye hadhi tu. Yaani wanaweza kuwa wanaume au wanawake, ambao hao watakusaidia wewe katika maisha yako. Wenye hadhi inamaanisha kwamba ni watu wenye pesa. Utakutana na watu wenye pesa tu. Yaani kama ulikuwa na ile nyota labda ya kutafutwa na watu ambao hawaeleweki kimaisha, utashangaa utakavyotumia mti, maisha yako yote yatabadilika na utafikia malengo yako kwa urahisi. Sasa kama unavyoona, unachukua haya ni magome nimeyakata. Unachukua haya magome, unayasaga kabisa na kuwa kama unga. Sasa bila kuyachoma, hutaki kuyachoma hivi yalivyokauka, unachukua unayasaga. Ukishayasaga unaweza ukayatwanga ama ukayasaga na blender, ni wewe vyovyote utakavyotaka. Ili mradi ifanyaje iwe unga. Ukishafanya hivyo, unakuwa unaoga asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni pekee kwa siku 3 mfululizo. Sasa inategemea utakuwa unafanya wakati gani, kwa sababu unavooga hii dawa hutakiwi kutoka nje. Hutakiwi kutoka nje. Na jinsi ya kuoga, unaanzia upande wa kulia kwenda upande wa kushoto, kuanzia chini ya miguu mpaka kupanda juu. Mwishowe unamalizia mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Kwa hiyo unaoga kwa siku 3 tu. Alafu baada ya hapo ndo unaanza kutoka nje, ndo utakavyoona maajabu ya huu mti. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama una matatizo yoyote, labda unahitaji huduma zaidi, ni 0782407783. Asanteni.